Ndacha, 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 Mazinge, Shafii, Dr. Sule na wengine wengi ambao wanajihusisha na hii mijadala. Ujumbe wenu uko hapa. Niko na ujumbe wenu kuhusu hii midahalo ambayo mmekuwa mkiifanya mara kwa mara kwa ajili ya kupitisha ujumbe ama kuelimisha umma kuelimisha umma kuhusu vitabu vya pande zote mbili vya dini ya Kiislamu pamoja na dini ya Kikristo. Ninawashukuru kwanza kwa sababu ni hatua nzuri sana, inatupea elimu, inatufundisha, inaweka wazi mambo ambayo yalikuwa fiche, na kiukweli yanatuleta pamoja kuweza kuwa na mawazo mema ama mtazamo mpya kuhusu jinsi ya kujibu maswali yetu na jinsi ya kuongeza imani zetu katika dini zetu. Ila kuna jambo ambalo ningependa tukaweze kulielewa vizuri. Katika hii mijadala, ukweli ni kwamba ni ukweli unatafutwa ikaweze kujulikana, je, ni Mungu gani ama ni kitabu gani ambacho kiko sahihi. Sasa katika safari hii ya kuweza kutambua ukweli, kuna mijadala ambayo haifai kuwa ikizungumziwa. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu ukiwa msomi wa vitabu hivi viwili, kuna mada fulani ambazo sio za kuweka kama mada, hapana. Ni mambo ya kuzungumza ama kuelimisha watu tu. Ni mambo ambayo katika vitabu vyetu yako na urahisi sana wa kuelewa. Lakini sasa nyinyi kama wahusika wakuu wa kupitisha elimu, kumekuwa na jinsi ni kama kuna ushabiki vile. Na huo ushabiki unaletwa na nini? Unaletwa na mada, baadhi ya mada ambazo tunaziweka. Nitatoa mfano kabisa na nitataja kabisa. Mada ya kwanza ambayo inaleta tu ushabiki, ila katika maandiko yako wazi. Mada ya kwanza ni je, Yesu ni mwana wa Mungu? Ama je, Mungu ana mwana? Mada kama hiyo. Ukitazama vizuri, ukiwa msomi wa hivi vitabu, unajua kuna kitu ambacho tunakosa kukielewa. Ni lazima tuwe honest, ni lazima tuwe wawazi, ni lazima tuwe ni watu ambao tuko na kiu ya kujua ukweli, sio ushabiki. Tukitazama vitabu vyote viwili, ukitazama mada hiyo niliyoitaja kwamba je, Yesu ni mwana wa Mungu ama je, Mungu ana mwana, haiwezi kuwa mada. Kwa sababu gani nasema hivyo? Tukianza na kitabu cha Qur'an, iko wazi sana. Qur'an inakataa ya kwamba Mungu hajazaa mwana. Hivyo ndio ukweli ulio katika Qur'an. Na swali tunafaa tujiulize ni Qur'an inaongea, inamaanisha nini inaposema Mungu hana mwana? Inamaanisha nini? Hilo ni jambo ambalo tunafaa tulielewe. Qur'an inaposema Mungu hana mwana, inamaanisha ya kwamba Mungu hajawahi husika katika tendo la ndoa la kumleta mwanadamu, the process ya conception, process yoyote inayohusika katika kumleta mtoto katika dunia hii, Mungu hajahusika naye. Iko wazi kabisa. Sasa unapokuja katika Biblia, vile vile ni hivyo hivyo. Wakati Biblia ukisoma kuanzia kitabu cha Mwanzo hadi mwisho, pia haijaongelea chochote ya kwamba Mungu anahusika katika tendo hilo ama kumleta mtoto katika hali ya kibinadamu ya kupitia tendo, ama kuhusika kusema ya kwamba huyu sasa mama yake ni fulani, mimi ndio baba yake. Hapana, haijahusika hivyo. So kinachoongelewa katika Qur'an hata kwa Biblia iko sawa tu. Sasa Swali ni, tunaona Biblia ikiongea kuhusu mwana wa Mungu. Swali ni, wakati Biblia inaongea kuhusu mwana wa Mungu, je, inagongana na jinsi Qur'an inavyoongea? Ukitazama maelezo jinsi Biblia inavyojieleza vizuri, inaeleza vizuri ya kwamba mwana anapatikana kwa njia ya unapoongozwa na Roho wa Mungu unaitwa mwana wa Mungu. Yesu Kristo katika hayo maandiko alifafanua vizuri akasema ya kwamba katika hii dunia ni lazima uzaliwe mara mbili. Kuna kuzaliwa kwa kwanza ambako unazaliwa na mama yako na baba yako, alafu pili kuna kuzaliwa na Mungu ambapo ndio kuzaliwa kwa mara ya pili, kuzaliwa na Mungu ambapo ni kuokoka ama kumpokea Roho Mtakatifu. Yeyote anayeongozwa na Roho wa Mungu anaitwa mwana wa Mungu. Kwa hivyo kile ambacho Qur'ani inaongea ikimaanisha mwana wa Mungu ni tofauti na kile ambacho Biblia inaongea ikimaanisha mwana wa Mungu. Sasa hii haiwezi kuwa mjadala, ni elimu tu ya kueleweshana ya kwamba Biblia inapoongea mwana wa Mungu maana yake ni hii, na Qur'an inapoongea mwana wa Mungu maana yake ni hii, kwa sababu hiyo mwana wa Mungu kwa kuzaliwa na Roho Mtakatifu. Hata kwa Qur'an ukitazama vizuri katika Qur'an 4:171 inatamka kitu ambacho kinaweza kutupea clue. Ukisoma Biblia inakuambia kwanza ya kwamba huyo Roho wa Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu ambaye anakufanya wewe ukaitwa mwana wa Mungu. Biblia pia katika Warumi 8:9 inasema ya kwamba vile vile anaitwa Roho wa Kristo. Kwa hivyo ukija katika Qur'ani 4:171 inakuambia ya kwamba Yesu Kristo katika Qur'an naye vile vile ni roho kutoka kwa Mungu, roho atokaye Mungu. Kwa hivyo huyo roho wa Mungu ndio yule yule Biblia inaongelea kwamba ukiwa naye unaitwa mwana wa Mungu. Kwa hivyo sioni kama Biblia zinakinzana hapo, Biblia na Qur'an kama zinagongana, ila ni jambo tu ambalo tunafaa tufafanuliane na kueleweshana pasipo kuchukua muda mwingi katika mada ambazo zinaleta ushabiki. Hiyo ni mada moja tu ambayo kimtazamo wangu inaleta ushabiki badala ya elimu. Mada ya pili ni kuhusu utatu. Kuhusu utatu nafaa mnielewe hivi. Qur'an inapoongelea ya kwamba kuna jambo kama utatu, kile Qur'an inaongelea sio kile Biblia inaongelea. Unajua shida ni ile kuwa honest, hatutaki kuwa honest, lakini ukweli wa mambo ni kwamba Qur'an inachokiongea ni kwamba Mungu na Yesu Kristo na Mariamu wote hawawezi kuwa Mungu, ambayo ni sawa sana. Hata katika Biblia haijaongelewa jambo kama hili, kumaanisha Qur'an na Biblia zinakubaliana kufikia hapa. Sasa swali ni, ni kitu gani ambacho kinaongelewa katika Biblia? Katika Biblia kuna mfumo wa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa hii ni elimu ambayo haipo katika Qur'an. Na kwa sababu haipo katika Qur'an, mtu yeyote ambaye elimu yake ni ya Qur'an hana uwezo wa kuipinga. Namaanisha nini? Huwezi kupinga jambo kama huna ufahamu nalo. Kitu unaweza kufanya kwa jambo ambalo huna ufahamu nalo, labda unaweza kukataana, unaweza kukataa ya kwamba mimi sitakubaliana, lakini huwezi kupinga, kwa sababu katika hali ya kupinga kunahitajika ushahidi ama vigezo, na ushahidi ambao wanaotumia Qur'an, ushahidi walio nao hauwezi kutosha kuelezea kinachoongelewa kuhusu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa kilichoko, Wahusika wanaotumia Quran, kinachotakiwa ni kwamba wapewe elimu, wafundishwe kinachoongelewa katika Biblia, kwa sababu Quran haijapinga kinachoongelewa na Biblia. Ukitazama vizuri hiyo mijadala miwili niliyoiongelea kuwa Mungu ana mwana na kuhusu utatu, ukitazama kwa makini inaleta ushabiki tu, lakini ukweli uko katika maandiko. Ukitaka kuelewa maandiko ya Mungu ni lazima utulie ili maandiko ya kufundishe. Hilo ni jambo zuri sana. Hatufai kuingia katika tu ushabiki wakati hatuelewi. Hata ukiokota gazeti siku hii ya leo, uokote Mwanaspoti, ili uweze kuelewa kilicho ndani, ni utulie, usome kwa umakini ili uweze kuelewa hilo gazeti linamaanisha nini. Jambo ambalo nimekuja kuliona ni kwamba hatuko honest, unafiki ndio unaendelea na ushabiki. Kwa sababu gani nasema hivi? Unakuta katika nyinyi ambao ni waalimu wa hivi vitabu, unakuta mmoja anajua vizuri ya kwamba hicho kitabu kingine hakiongei, hicho kitabu anachokiquote, anachokinukuu hakiongei kile anachokiongea yeye. Kwa hivyo anatumia vibaya hicho kitabu. Kwa mfano, mimi nitatoa mfano kabisa. Utakuta ya kwamba nitatoa tu mfano. Kwa mfano, kuna kitu ambacho kimekuwa kikiendelea sana mpaka yani hata kinashangaza, kwa sababu itakuwa sio hali ya kutafuta elimu, ni mambo ya ushabiki tu. Kuna hizi verse zinazozungumziwa haswa kumtafuta Muhammad katika Biblia. Na hizo verse ambazo zinazosomwa, mimi sina shida na Muhammad kutafutwa katika Biblia wala kitu chochote, wala mimi ni mwanafunzi ambaye ninaenda kwa utaratibu nikifuatilia maandiko. Na kumbukeni ya kwamba wakati mnapozungumza hamko katika ku have fun, hapana. Ni elimu mnajaribu kufundisha. Kwa hivyo kuna watu ambao ni wanafunzi wenu wanawafuatilia kwa makini. Kwa hivyo kinachotakiwa ni kutoa elimu katika usahihi. So kupata kwa mfano kama kumtafuta Muhammad katika Quran, kila siku kunarudiliwa verses kama Yohana 14:16, Yohana 16 13, 16 verse 13. Unakuta yale yanayoongelewa kuhusu huyo roho wa kweli. Tuwe tu honest, haiwezi kuwa Muhammad. No, haiwezi kuwa. Tunafaa tuwe honest. Na kwa mfano ulikuwa hujui, na ukaielezea mara ya kwanza kama hoja yako, na urekebishwe na uende uitazame ya kwamba kweli ni kweli nilitumia vibaya, haimaanishi vile. Inafaa uachane na tafuta kwingine. Wajua shida ambayo tumekuwa nayo ni kwamba tunang'ang'ana kushinda. Unaona? Mimi huona ni bora hata uamue kusema bwana, hiyo elimu hiyo hapo jinsi unavyoongea elimu hiyo bado sina, lakini nitaenda kutafuta. Inaruhusiwa. Lakini kulazimisha ya kwamba lazima uwe mshindi ndio inatokea mahali ambapo unaboronga maandiko yakaweze kuongea kitu ambacho wewe, kitu ambacho maandiko hayasemi. Unaboronga yani maandiko yaongee kile ambacho unakitaka wewe. Sasa kilichoko ni kwamba usahihi unatakikana katika kila tunachokifanya. Tutazame ya kwamba watu wengi sana wanawategemea nyinyi ya kwamba mkaweze kutoa elimu ili tukaweze kufaidika na hiyo elimu. Kwa hivyo wakati tunapofuatilia mambo yenu tuko serious. Hilo ni jambo ambalo unafaa muelewe ya kwamba sisi tuko serious na tunafuatilia kwa utaratibu sana yale mnayoyafanya. Kwa hivyo unapozidi kuquote scriptures ambazo haziendani ama ziko wazi kabisa hazielezei kile unachokifanya, unapoteza imani yetu kwako. Hilo ni jambo ambalo unafaa ulielewe, mnielewe vizuri sana. Mijadala Nataka iwe saa hizi. Sawa, tunaweza chukulia kilikuwa kipindi cha mwanzo mwanzo, lakini kwa sasa watu wengi wamesoma, tunafaa tuelewe. Kwa hivyo zile verse mna quote na nini, watu wana vitabu, wanafuatilia kila uchao. Kwa hivyo mjue ya kwamba mnafundisha watu walio serious. Na kuna mijadala ama kuna mada ambazo tunatamani ziongelewe, ambazo zitaleta elimu na sio zile ambazo mnazizungumzia. Mojawapo ya zile mada ambazo mimi natamani zikaweze kuleta elimu, zinaweza kuleta elimu kwa watu, mojawapo ni kwamba muwe na muda, hata kama ni masaa mawili mawili, kila mmoja aelezee kilicho katika kitabu chake. Unajua huwa tunang'ang'ana tu, na kwa mfano mtu ambaye hajui chochote kuhusu Ukristo na hajui chochote kuhusu Uislamu, alafu aingie kuwasikiliza nyinyi, mara nyingi hawezi elewa mnaongelea nini. Hawezi elewa. Mtu ambaye anaweza kuelewa ni yule mtu ambaye kidogo tayari ana clue na kile ambacho kinaendelea, ana elimu ya Biblia na elimu ya Quran, anaweza kuelewa. Lakini kwa mtu ambaye hana ufahamu kabisa, hawezi kuelewa. Kitu atakiona ni ushabiki, so atakayeshinda yeye anaegemea upande huo, ambayo sivyo. Hatuendi na ushabiki, hatuendi na nani mshindi, hapana. Tunaenda na elimu ya Mungu. Unaweza kuwa umeshindwa kwa maneno mengi, lakini umenifundisha jambo. Hilo ndio jambo la maana. Sasa katika elimu ambazo tunataka kuzisikia ama mada tunataka kuzisikia ni kwamba kila mtu aelezee kilicho katika kitabu kwa ufasaha, kwa mapana, honestly, pasipo na kuboronga maandiko ama kuchochea na kuongeza mambo yasiyo ya maandiko. Alafu kuna jambo tu kidogo nilikuwa nalisahau lakini ni muhimu. Nimekuja kutambua ya kwamba kuna watu ambao wanajitoa kupinga mambo wakati vitabu vyao havipingi. Sasa unashindwa mtu kama huyo msimamo wake uko wapi? Kwa sababu anapinga kitu ambacho Quran haijapinga ama Biblia haijapinga. Lakini yeye anakuambia mimi ni msomi wa upande fulani. Kwa hivyo nikisimama, kwa hivyo anaongea anachokitaka. Hiyo haitoenda namna hiyo, haitofundisha mtu chochote. Kumbuka ya kwamba watu saizi wanasoma, wanaweza kufuatilia, wanaweza kujua ukweli. Kwa hivyo tuwe makini. Sasa mada ya pili ambayo natamani sana kuisikia ni kwamba katika hivi vitabu tunakuta mambo ya uchawi, kwamba kuna manabii ambao wanarogwa na wanarogeka. Kwa hivyo unaweza liona ni jambo dogo, lakini ni mada kubwa sana. Kama unaweza kuwa mtumishi wa Mungu na uweze kurogwa, kurogwa sio shida, ukarogeka. Hapo ndipo ninapoangalia zaidi. Yaani ule uchawi ukakushika wakati wewe ni mtume ama ni nabii wa Mungu. Hiyo ni mada muhimu na ni kubwa ambayo inapaswa kueleweka vizuri ili tukaweze kujua usahihi uko wapi. Jambo lingine ambalo tunataka kulisikia sana ni sheria za Musa. Je, sheria za Musa kando na wana wa Israeli zilipewa jamii nyingine yoyote? Sheria za Musa ni za dunia nzima. Hayo ni mambo tunafaa tuyaelewe. Je, sheria za Musa yani tuelezwe sheria za Musa kwa mapana, zinafaa zishikilie nani, zifundishe nani? Je, ni sote tunahusika ama ni za jamii fulani? Hilo ni jambo muhimu. Jambo lingine ambalo tunafaa tulielewe pia, sheria za Musa ni utaratibu wa Mungu. Hilo ni jambo muhimu sana.
Sababu ukisoma hivi vitabu kwa umakini, ukiwa msomi wa hivi vitabu kwa utaratibu na umakini, utagundua ya kwamba katika Biblia, katika mafundisho ya Biblia, sheria zinakamilishwa na watu wa Mungu hawako chini ya sheria. Na Biblia inakataa kabisa ya kwamba ukiwa bado unajibidisha na sheria za Musa, wewe sio wake. Wakati Quran na vitabu vya hadithi vinakubali sheria. Kwa hivyo tunaona hapa zinapingana. Hapo ndio tunapingana. Sio kule kwa Yesu ni mwana wa Mungu. Kule hakuna kupingana kokote. Kule ni elimu tu itolewe, watu wanasonga mbele. Lakini hapo kwa sheria. Je, sheria ni utaratibu wa Mungu? Ni muhimu sana tukaweze kuelewa. Jambo lingine la mwisho ambalo vile vile tunafaa tulielewe, ambalo nimeona mkilizungumzia na napenda, na hili ni mojawapo ya mambo ambayo huwa napenda kuyasikiliza, ni kuhusu kifo cha Yesu. Na hiyo iko sawa kabisa. Pale Quran inapopinga kufa kwa Yesu, hapo mko sawa kabisa, na hiyo ni mada nzuri. Lakini mada zile nilizoziongelea, hizo ni mada ambazo mnafaa mziondoe ili tukaweze kupata uelewa wa zaidi kuhusu hivi vitabu. Naomba Bwana yeyote ambaye anaweza kutag, anaweza kutuma, ikaweze kuwafikia hawa wahusika ili angalau wakaweze kujua cha kufanya. Mungu awabariki.